Tunafahamu ya kwamba jana Young Africans wamezindua jezi ambazo wanaenda kuzitumia kwenye michuano ya kimataifa, na walizindua kama kawaida jezi tatu ambayo itakuwa ni home kit, away kit pamoja na third kit.
Third kit.
Na katika jezi zile ambazo zimezungumzwa mengi sana kwa siku ya jana.
Kweli?
Hujaona?
Hebu tujuze.
Haujaona post ya Jumaa?
Ila Juma.
Wewe si mwanao kabisa.
Na leo tuna interview naye leo.
Mimi bwana
Hilo swali lisikosekane.
ilifika mahali niliona comment ya Kelin ali comment kwenye page ya The Young Africans walivyokuwa wameposti kama sikosei third kit, akawa amesema, amecomment amesema jamani, kuposti imetosha, tuuzeni tu bila kuposti. Lakini ALLY Kamwe alicomment pia, akausifia uzi ule wa njano, akasema njano kwenye nini sasa?
Wewe kwanza ulitegemea nini? Yaani kwa ALLY Kamwe.
Kwa ALLY Kamwe? Si lazima.
Mwamba ngoma tena hiyo.
Lazima. Hakuna namna. Unafanyaje? Unaiua? Haiwezekani. Amesema njano ya mauaji imekaa mahala pake, jezi yetu ya kutuheshimisha kwenye mechi za ugenini ligi ya mabingwa. Huyo ndio ALLY Kamwe alivyosema hivyo. Jezi ya kuheshimisha mimi nakubali, sina mashaka nalo, lakini kusema pia kwenye mechi ya ugenini ligi ya mabingwa, hilo pia nalikubali, kwa sababu ndio jezi ambayo itakayotumika, na kama hiyo jezi hiyo watakaoivaa kwenye mechi za ugenini na watatumia uzi huo huo wanapata matokeo, kwa lazima hiyo jezi itawaheshimisha, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mpaka hapo yuko sahihi, ila kusema njano ya mauaji sawa. Nataka nipate maoni yenu pamoja na watu wengine wote kuzungumza hizi uzi ambao wameutoa The Young Africans zote tatu kwa siku ya jana. Ipi kali? Uzi upo haupo? Vipi quality kama imefanikiwa kuiona, kugusa material yake?
Mimi kwa macho yangu jezi nzuri.
Jezi nzuri.
Yes. Sijaitia tu kwenye macho na yani sijaitia kwenye kiganja.
Okay.
Nikatazama texture yake ipoje.
Nzuri ukilinganisha na
Ukimaanisha designing, yani vile inavyoonekana nzuri.
Yeah, yes, kwa maana muonekano kwangu mimi jezi nzuri.
No?
ni nzuri ukilinganisha na au ni nzuri kwa sababu
Kwa kulinganisha na hizo nyingine ambazo wamewahi kutoa nyuma.
kwenye michuano ya Champions League.
Ngoja nikwambie kitu.
Nijibu tu kwanza kwenye michuano ya Champions League.
Sio kwenye hata katika ligi ndio maana nasema jezi nzuri.
Mkenge kashusha pumzi kama umemuona.
Naelewa.
Kashusha pumzi.
Jezi nzuri.
Kaipiga.
Yaani compare jezi ambazo Young Africans zimetoa kwenye michuano ya
Kumbe kitu.
Yes, hii ni nzuri.
kimataifa misimu iliyopita, hii ndo kali kuliko zote.
Hii kwangu mimi kali kuliko zote.
Kuliko zote. Alhamdulillah.
Hivi haiwezekani nikafunga kipindi sasa hivi?
Kwa nini?
Naangalia muda, kumbe tuna muda mrefu bado.
Muda tunao.
Jezi nzuri.
Of course Justa unamuelewa Mkenge kwa perception yake, kwa sababu ni maoni yake na yeye ameiona, na kila mtu ana haki ya kuona yeye anavyotaka kuona. Ndio maana kuna nope.
Yeah, na tunatofautiana jicho.
Tunatofautiana?
Jicho, macho.
So, sio mitazamo. Mbona kwa mishagoli mapema kabisa Alhamisi leo.
Mkenge, jicho lako na langu.
Sema mitazamo.
Basi sawa.
Jicho lako wewe na Justa,
Ukisema jicho bwana, hapana bwana, sema mitazamo ya tofauti.
Basi sawa, mitazamo.
Twende bwa mdogo.
jezi ya Young Africans ni nzuri, ila ukikompea na ipi? Na kwa nini watu wanakompea? Ni kwa sababu washai kuonja ladha ya kitu kuwa bora. Ile jezi ukiweka yenyewe kama yenyewe, usimkompee na yoyote. Of course jezi nzuri, lakini mimi nikienda nikianza kufanya comparisons na jezi ambazo Young Africans wameanza kuzitoa, so mimi naamini hata wao wenyewe wanajua. Wewe mwenyewe unaweza ukawa nje huko lakini ukikaa ndani hapa pagumu hapa. Ukikompea na zilizopita, zilizopita ni bora, lakini ukiweka yenyewe kama yenyewe ni jezi nzuri. Na Young Africans msimu huu
Sasa Lei, darasani uko peke yako, si ndio? Utasema umetoka wa kwanza.
Si uko peke yako wa kwanza.
Umetoka wa kwanza. Kwa hiyo itakuwa sahihi ukisema umekuwa wa mwisho.
Na hapo na nisikilize Justa, wa kwanza unakuwa wewe na wa mwisho pia unakuwa wewe.
Ndo nauliza, kwa hiyo itakuwa sahihi ukisema umekuwa wa mwisho?
Sasa Yanga anashindana na Yanga kwenye jezi za msimu huu, alishindani na misimu iliyopita.
Wewe umesema hivi, ile jezi ukiisimamisha yenyewe
Ikiwa yenyewe usikompare na za Yanga zilizopita.
usilinganishe na zingine, unasema kali.
Ni kali, ni kali.
Ndo nasema
Lakini ukishaanza kuweka zile na hizi na hizi,
Mimi ngoja nikwambie kitu Justa. Kinachosumbua watu wengi wa Yanga, zile sio kama jezi mbaya, lakini standard ambayo Yanga walikuwa wameiseti katika masuala ya jezi hicho sasa kinachotokea leo, tukichukua hii na hii, jezi hii haifiki, lakini sio kama jezi mbaya, ila ndo watu sasa wakitazama, yes, ila watu wakitazama, wao ulikuwa unashindwa kumfafanulia.
Sasa ndo point hiyo, ndo nilichokizungumza. Kwamba ikiwa yenyewe kama yenyewe, ikiwa yenyewe kama yenyewe unyama.
Mkenge kashakuja.
Unyama.
Ile ukiweka yenyewe na washindani wenzake unaona kabisa pazito.
Kwa unaweza ukaipiga.
Mkenge kashakuja kwa sababu mwanzo mkenge
Bwana toka bwana.
Wewe kwetu kweli.
Toka.
lakini nzuri kibiashara, haina impact yoyote kwa sababu yes, yani afu tukumbuke ni msimu huu huu, yani kwenye msimu mmoja walitoa jezi ambazo watatumia kwenye ligi zikapitia changamoto hapa katikati,
Yanga alifanya pepa tu, nakumbuka kwenye jezi za ligi walilisiti,
Wakaibuka tena na
wakalisiti.
ikabidi mpaka wafanyabiashara, kama mnakumbuka, wafanyabiashara walilalamika kwamba sasa ule mzigo wa kwanza sisi tunaupeleka wapi ambao tushanunua.
nia. Tunaupeleka wapi?
Lakini msimu huu huu ambao yani ndo kwanza mbichi, wameachia jezi nyingine ambazo pia mapokezi yake pia sio mazuri, kwa sababu sio kitu ambacho kinajificha siku hizi. Ukipita kwenye zile posti za jezi
Wewe jambo lako wewe liposti.
viko wazi.
Kasome comment utajua tu bwana ngoma hii nimepaisha au hii ngoma vipi.
Yes, utajua. Sasa hii kibiashara hii.
They know they can do better. Wanajua, na ndio maana uiangalia alivyotoa jezi za kwanza zitakazotumika kwenye ligi, wenyewe wakaskuta wakaona jamani uongo, wakalisiti.
Pazito.
Wamepata credit kidogo, sasa hivi wamekuja kwenye jezi za kimataifa ambazo pia mapokezi yake yamekuwa ni 50-50, tofauti na hapo nyuma ilivyokuwa. Yanga akitoa kitu utasikia huu mtoko, huu mtoko, huu nini, yani kila mtu alikuwa mtoko kweli, na hata baadhi ya watani wao wa jadi walikuwa wanasema mtani kwenye jezi sasa hivi wewe tiki ya kijani, lakini sasa hivi mtani wao yeye mwenyewe anaenda koridoni anacheka.
Yeah. Na mtoko kweli. Yeah.
Jana nimeona Mandala baada ya jezi kutoka anapiga pa, anapiga kifua anakuambia watatoa sana, ila hii bado. Lakini huyu Mandala kuna clip ashai kusema jezi ya Yanga kwenye jezi wako vizuri.
Bado sana kufika.
Kwa hiyo mpaka ukiona hivyo vitu vinatokea, ina maana kuna baa imeshuka. Kwa hiyo nafikiri Young Africans wenyewe wanaelewa kwamba they can do better, na ndio maana kuna muda walirisiti. Kwa hiyo kama hata hizi jezi anaweza kalisiti unyama.
Yaani wakatoe tena toleo lingine? Sasa hivi.
Kwani si walitoa katika walirudia?
Sasa hivi wakazi tu.
Yaani tutavumiliane mpaka mwisho wa msimu.
Hakuna namna. Sasa hivi wakazi tu. Sababu jezi
Hiyo tena haina namna kweli.
Hivi ni shilingi ngapi?
alafu hapo hizi jezi za kimataifa
Hapana, sijajua. Ila ninachojua zile nyingine za ligi. Nimeona baadhi ya maduka wanasema ukinunua moja unapewa na nyingine mbili moja.
unapewa mbili. Yaani unatoa 40,000 unapewa jezi hizi mbili.
Mbili.
Kwa hiyo jezi moja pauni.
Ambao tulikuwa tushatoka zamani huko.
Atoa ya ukwasi yani. Au nani Israel Patrick Mwenda, au unaweza ukapiga Kapombe.
Jezi 20,000. Kitambo sana.
Kibwana.
Kapombe hiyo.
Okay, sawa. Kila la heri kwao.
Kabisa, na tunaombea tu wafanye vizuri kwenye mauzo ya jezi zao, lakini pia wafanye vizuri katika mchezo wa kwanza ambao tutaenda kuzitumia hizo jezi pale visiwani Zanzibar kwenye
Of course. Hilo watatumia kijani.
ya kijani.
Watatumia kijani.
Yoyote akitumia tu. Mimi kama Mtanzania nawaombea heri.
Okay.
Yes.
Sawa.